Bingwa misimu yote hii mitano unayoiona, hii dozi imeandaliwa Avic Town. Kwa hiyo sisi hatuwezi kutoka kwenda sehemu nyingine tofauti na Avic Town, kwa sababu pale sisi ndio tunapopatia mafanikio Avic Town. Kwa hiyo dozi tushaiandaa vya kutosha, na hapa leo tunakuja kufanya tu majaribio. Yaani leo kuja kuchombeza chombeza tu waone namna anavyobiduka acrobatic yule Shalulile amebiduka huku, amegeuka huku,
Mwambie Kangwanda.
Na nyie tena
kuna Kangwanda amegeuka huku.
Mama.
mbona nyie mnaanza kama habari za chama hizo acrobatic na nini?
Tunaanza ya, kwa sababu ni vitu vya kawaida tu.
Za kuruka na nyie leo mnataka nini?
Vile sisi vilishapigwa toka na Ibrahim Ajibu Migomba kipindi hiko.
Uliza kina ajibu.
Kwa hiyo kwa wao ni vigeni. Sisi tayari tushavipita. Hata mimi ndo mkubwa wa Tanzania wa mpira. Haya, unataka kunifanisha na nani? Kwa hiyo mimi vitu vyote nimeshapitia. Acrobatic hizo, Ibrahim Ajibu Migomba anapiga acrobatic, anataka kugonga pale besela la juu, inaingia kamba, mechi na mbao hapa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, ila kwa wao kwa sababu wamekosa kombe ndio imekuwa kama trend ya ile kitu. Lakini sisi tushazoea.
Kwa hiyo dozi inaanza lini? Dozi inaanza lini?
Dozi inaenda kuanza leo. Dozi inaenda kuanza leo na itaendelea mpaka tarehe 12 na itaendelea msimu mzote, msimu mzima. Huu ndo msimu wa magoli mengi. Kama kuna msimu wa magoli mengi basi ndio huu. Tunaenda kupiga magoli mengi. Msimu huu unaisha tuna magoli 200 plus. Huu msimu huu.
Nani anafunga?
Tujue una Shalulile.
Magoli 200 nani anafunga?
Unapita Shalulile hajacheza na goli moja. Shalulile hajacheza na goli moja.
Yaani tayari kashafunga.
Yaani hapa alipo sasa hivi kashafunga. Sasa unataka kumzungumzia Shalulile mtu ambaye anajua anachokifanya. Hajakuja kujifundisha kuruka vichwa yule. Yule amekuja kwa kazi moja, kwa kazi yake ni kufunga tu. Yeah. Kazi yake ni kufunga tu, kupeleka ghadhabu huko kwa madunduka ndio kazi yake yeye. Atafunga sana, atafunga sana. Peter Shalulile, Shashamani, PS mashine.
Wanasema siku hizi wanawawezesha.
Mwamba huo, PS mashine, Shashamani. Tuko naye hapo live. Waje hapa huru hapa mapema sana. Mchezaji mkubwa barani Afrika yupo Yanga Afrika. Waje. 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 Sasa hivi sisi tunafuraha. Na kwanza tushaanza kunenepa ndugu yangu. Tushaanza kunenepa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Sasa wewe bosi, tajiri anasema Yanga bingwa.
Mwakani tena.
Sisi mashabiki nani tupinge?
Ati hela iko benki. Hela iko benki kaka.
Eti hela iko benki jamani.
Hela iko benki.
Hela iko benki jamani.
Ikigoma
Alafu kadi imepotea.
mwanaume ongei sana.
Tukutane msimu unaokuja, tukutane la mwishoni. Watakapoanza kusema referee sijui nani Kayoko, ndio yani ile milio tunaitaka msimu huu ianze mapema. Kwa sababu si washajiridhisha na kikosi chao jana, kikosi chao si wamejiridhisha nacho. Basi sisi tunasema tu inshallah tukutane tarehe 12 Zanzibar.
Kikosi chao unakionaje?
Kikosi cha kawaida, kikosi cha Bukujelo, au shindana na kikosi la bilioni, mabilioni. Kikosi chao cha kawaida sana. Cha kawaida sana. Yaani kikosi cha Makolo ni cha kawaida sana. Tena unaweza kukuta kikosi cha Singida cha gari kuliko cha Makolo. Sasa wachezaji si wanakuja bure, wanapewa bure na kina mwalimu. Wachezaji wa bure. Kwa hiyo unaweza kukuta Singida kina kikosi chao ni gari kuliko cha Makolo. Kuna lingine?
Wanasema bado wanaendelea na usajili.
Pesa siko benki. Mwanzo iligoma, kadi imechoma moto.
Inatolewa muda wote usajili.
Ahmed Ally kachoma moto kadi. Pesa iko benki.
Panga kikosi.
Pesa iko benki.
Panga kikosi cha dabi.
Kikosi cha dabi. Mimi kupanga kikosi cha dabi siwezi kupanga kwa sababu gani? Tuna wachezaji wengi sana. Tuna wachezaji wengi sana ambao kila mchezaji anatamani kucheza, na sisi kama mashabiki hatuwezi kuingilia technical bench. Sisi kwetu mchezaji yoyote atakayeanza sisi ni fresh. Yaani tunakunywa juisi huku tumenyosha miguu hivi. Ila tu namba 1 Djigui Diarra nimemaliza.
Namba 2. Maliza.
Namba 1 Djigui?
11 wachezaji.
Namba 1 Djigui Diarra. Hapo kwa kwingine ndio watachagua wao. Yaani kikosi chetu sasa hivi sisi tunasema tu bwana Diarra namba 1, alafu watakaofuata mpinzani ndio atakayewachague. Kwa sababu ukiangalia safu ya mbele ya washambuliaji pale tuna wachezaji wengi. Tuna Mzize ameamka upya pale mbele, tuna nani huyu nani?
Tule.
Tule naye ndio usiseme moto wa kuotea mbali, tuna Shalulile, yani pale mbele safu ya washambuliaji tuna wengi. Kwa hiyo mpinzani ndio anatakiwa achague yeye. Anataka aondoke na nani? Yeye ndio tunachokitaka sisi.
Umesahau viungo hapa viungo.
Mtani huyo hapo mwambie akusaidie kupanga wachezaji.
Ya kwake si amemshinda amekuja huku. Ya kwake amemshinda ndio maana amekuja huku kwenye burudani. Huku ndio kuna raha.
Umesema wanachagua wenyewe.
Huku ndio kuna raha. Ndio mwambie achague kikosi. Mwambieni achague. Chagua kikosi ambacho nataka tukupige pelusu pelusu kama wale mboga ya familia tarehe 12.
Kwa kikosi gani ulicho nacho? Kikosi gani?
Wewe mara huyu unaweza kutauli mara mwisho kumfunga Yanga alikuwa bado yuko da.
Peter Shalulile? Peter Shalulile?
Huyu.
Nilikuwa wapi?
Hakumbuki.
Nilikuwa wapi?
Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanatupatia ubingwa kila siku. Katika timu ambayo inaongoza kunipa ubingwa ni Simba Sports Club. Kwa sababu gani? Tunaenda kwenye makaratasi.
Ndio.
Hapa tubishani.
Ndio.
Tunaenda kitaki story.
Yes.
Opponent wangu mimi ni nani?
Mimi Yanga opponent wangu nani ambaye nafukuzana naye kwenye mbio za ubingwa?
Simba.
Simba. Mmechukua mara 5 mfululizo, Simba ameshika nafasi ya ngapi?
Nafasi ya pili.
Nafasi ya pili. Nafasi ya pili. Tunakuja sasa. Umeshika nafasi ya pili misimu yote
mitano.
Achana na mitatu ya mwanzo, hii miwili. Tulikuwa tuna tofauti wa pointi ngapi ili mmoja wetu awe bingwa kati ya wewe na mimi?
Moja moja.
Moja moja. Wa pili kabla ya kufika huu ilitakiwa wewe mfunge nani uwe bingwa na mimi nimfunge nani niwe bingwa?
Si Yanga.
Umfunge Yanga ndio uwe bingwa. Mimi nikufunge wewe niwe bingwa.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.